Bana, ni wakati mwingine tena ambapo nazungumza na miongoni mwa washirika ambao wanapatikana kunako tamthilia ya Dunia, moja kati ya tamthilia ambazo kwa sasa zinafanya vizuri sana kunako YouTube channel ya Esma Comedian. Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wanapenda tamthilia fulani zenye mahusiano, maneno fulani conscious, kujifunza mambo ya kimaisha, bila shaka itakuwa ni tamthilia ambayo unapaswa ukaitazame. Mimi tayari nimeshaiona. Kama na wewe utatenga muda wako kwenda kuitazama, ninaamini utaweza kujutia. Miongoni mwa washirika ambao wamechukua nafasi kubwa sana ni mwanadada ambaye amekaa kulia kwangu hapa, anaitwa Matilda. Nazungumza naye kuhusiana na vile ambavyo yeye ameact, vile ambavyo amebeba uhusika wake, na kama kuna vitu vingine ambavyo tungetamani kuvijua tunakwenda kuvifahamu. Matilda, mambo?
Poa.
Poa.
Niko poa.
Ona kama umepoa hivi mnyonge, shida nini au ndo mahusiano yanakuchanganya? Kwamba hadi leo bado hajapatikana mtu ambaye analila.
Hamna, unanichanganya.
Changanya tena?
Sipo huko mimi.
Hivi Matilda ndo jina lako halisi? Ni jina lako ambalo umepewa na wazazi au ni jina tu la tamthilia?
Ndo jina langu halisi.
Sawa, uhusika wako vile ambavyo umevaa kofia ya mwanamke fulani hivi ambaye anateseka kwenye mahusiano. Kwa mara kwanza director anakuambia kwamba utacheza kama hivi. Kitu gani ambacho kilikuingia kichwani?
Ni kazi tu. Kwa hiyo kikubwa labda tu kujua muda na jinsi ya kufanya kazi.
Hakuhisi labda kuna ugumu wote ambao unakwenda kukutana nao?
Hapana, si nimeshazoea.
Vile ambavyo umeact, kuna jinsi ambavyo ishia kugusa maisha yako ya kawaida.
Hapana. Haijawahi.
Kwa hiyo shida zile hauna kabisa.
Sina, sijawahi kupata shida kama hizo.
Mtaani huwa unaonyeshwa vidole kiasi gani? Ni kwa negative au positive kuhusiana na uhusika ambao umeufanya kwenye tamthilia ya Dunia?
Huwezi kuongea kwamba eti watu wananiongea mimi positive tupu au negative tupu, kwa sababu kila binadamu mwenyewe anajua nini anakipenda, na mwingine anaweza akakwambia hapa positive kakipenda, mwingine anakuambia negative. Kwa hiyo majibu ni tofauti tofauti.
Lakini vile unavyotembea watu wanasema Matilda ndio yule pale, yule mdada anateseka, au yule mdada simpenda, mdada nampenda, ulishakutana naye?
Yeah, mwingine anakuambia pole, sipendi unavyofanyiwa, mwingine anakuambia wewe kama mimi. Kwa hiyo unamjibu tu sawa.
Ni jinsia gani ambayo kama mimi?
Mwanamke, mwanaume pia anaweza akakwambia hivyo, napitia hivyo hivyo, lakini jinsia ndio tofauti.
Wewe unamjibu nini?
Ndio hivyo, namwambia asante, kawaida, changamoto za maisha.
Bila kujua kwamba ile ni sanaa tu kwenye maisha, labda haupo vile.
Sasa yeye wao hawajui sana, wao wanajua kama ni kweli. Yeah. Sana.
Ile kukimbia, kuonyesha viungo ni wewe sio mtu wa mazoezi.
Yeah.
Hivi ambayo una enjoy sana ukitazama kwamba ulicheza vizuri sana.
Ile nilomshika Chachi Boy shati ile barabarani.
Sasa una enjoy nini pale?
Na enjoy tu vibe, sehemu, location imekaa vizuri, tumecheza vizuri. Yeah.
Kwenye maisha ya kawaida labda ukiona mtu anapitia maisha kama yako ya kukutana na mwanaume naye mara moja tu anafanya hivi, mwisho wa siku anakimbia, wewe unajisikiaje sasa?
Kwa sababu mimi mwenyewe tu naigiza na sipendi. Kwa hiyo hata kama kuna mtu kweli anapitia changamoto kama zile, asipendi, namuonea tu huruma, na kama wapo nawapa pole.
Kwani nafika tu wanasema kila mwanaume ni mbwa?
Sikutokana na nishapita na wengi, kwa hiyo
Mimi binafsi ulinikwaza kama mwanaume.
na wewe ni mbwa. Si washenzi tu.
Hivi je, kugusa kwenye maisha yako hata kidogo hiyo?
Nini yani?
Hiyo ya kuumizwa umizwa kila wakati mpaka kuwachukia wanaume hivyo.
Yaani kunigusa kwamba nimetendwa hivyo? Sijawahi kweli.
Kweli. Kama ile sanaa imekuingia kabisa, umevaa ni kama vile matendo yanatoka moyoni.
Hamna lolote, sijawahi kiukweli, nisiseme uongo, sijawahi.
Mtu wako karibu labda kukutwa na yale ambayo umeigiza. Rafiki labda, dada, shangazi, basi bwana, hayo unayofanya imesha kunitokea hayo.
Watu wangu wa karibu bado pia hawapo.
Yaani yako karakta yako ngumu. Karakta yako ngumu. Yaani wewe mwanamke unadhamiria mimi nitawapelekea moto na mimi mpaka watajuta.
Ngumu, lakini ukishazoea kazi ni kawaida tu.
Ulishaona comment mtu anasema kwamba tunapoelekea huku Matilda atakuwa na mahusiano na Manyanya. Ushakuona comment?
Mi sio msomaji sana wa comment. Sasa sijajua hizo comment zipo kwenye sini zote, maana utakuta labda anadokoa sini. Na anasoma labda Comment labda 10 natoka. Kwa hiyo sionagi comment zote. Kwa hiyo sijaijua hiyo comment bado, nahisi sijaiona.
Labda kwenye scene kuumusha pale ambapo alikuwa amekubeba pale, labda alikuwa umezilai, ulikuwa hujielewi, alikubeba akupeleka ndani akakusaidia, watu wakajaribu kuangalia vile ambavyo Manyanya ameact, ni mtu ambaye anateswa na mahusiano yake, yani anamjali sana mwanamke wake kwa kila namna, lakini afanye vile na wewe unateseka, ndio maana waka connect dot hapa. Ukasome, unaweza kama kuna kitu kikakuingia hapo.
Sawa, nitaenda kuangalia.
Kwa vile ambavyo umeact, unaona jamii kuna nini ambacho kujifunza sasa?
Jamii yani kwa sio kwa mimi nilivyo act, yani kwa series ambayo tulivyoigiza, tamthilia yenyewe ilivyo, yani kila kitu kilivyo, story imekubalika. Kwa hiyo mule watu watajifunza mambo mengi mengi tu, jamii tofauti tofauti. Kwa hiyo walikuwa kwenye mahusiano ambao wako busy na kazi zao wanawake, kuna wanachojifunza. Maana mbele bado hatujui mbele kitatokea nini. Na pia jamii kama jamii ikiangalia na mimi pia mahusiano yangu vinavyohangaika, nalia, naumizwa, nishakataa wanaume karibia sijui wangapi, wakimwangalia Kanji mlevi, umeona anayoyapitia na mke wake. Kwa hiyo jamii ina kitu kikubwa sana cha kujifunza na wataendelea kujifunza.
Kwako tamthilia ya Dunia unaitazama vipi sasa?
Naitazama vizuri na ninaipenda.
Kama ikitokea mtu hajawahi kuitazama tamthilia ya Dunia, unaweza kumwambia akaitazame tamthilia ya Dunia. Ina nini hasa?
Kama nilivyokuambia tu ina mafunzo mengi, kwa hiyo wakaitazame. Zingatia, siamini sana mambo ya ushirikina hayo. Kwa hiyo naweza nikahangaika huko mbele nikajitibia kama kweli nimerogwa.
Tatizo la kimaumbile hamna.
Sijui wanaonikuja sijui wanaonikula ni wao, kwa hiyo mimi sijui.
Wanakukula. Mwenyewe si unaangalia, na kwa sababu kwa mfano labda kuna mwanaume mwingine actually jinsi wanaume tulivyoumbwa. Unajua wanaume tunapenda mwanamke fulani ambaye labda mtundu mtundu, unajua eh? Lakini sidhani, maana kama ni uzuri uzuri unao, yaani sielewi mtu kwa nini mara moja tu anakimbia hivi, imekuwaje?
Mimi mwenyewe kama wewe tu hata sielewi pia.
Lakini mbele mbele huko huenda tiba ikapatikana.
Yeah, tunaweza tukajua mengi, yani tatizo ni nini na kwa sababu gani na kwa nini inatokea hivyo.
Kwa watu ambao wanapenda vile ambavyo una act, watu ambao wanaguswa na maumivu ambao wanapitia.
Nawapenda tuendelee kunifuatilia.
Kuna kingine ambacho utakwambia?
Sina.
Hamna mtu ambaye mwenye mapenzi ya kweli labda akajoin link?
Hapana. Sina nafasi.
Au ndo wanaume tena ndo mbwa tena hutaki hata kusikia?
Sitaki hata kuwaona.
Bwana mwenyewe kishazungumza bwana, anasema atamani swala la mahusiano wanaume wote kama alivyosema, ila kasoro mimi. Mimi nikwambie tu anaitwa Matilda, moja kati ya wanawake ambao wamecheza vizuri sana kwenye uhusika wao kunako tamthilia ya Dunia. Nenda kaitazame, kuna mengi ambayo utajifunza kuhusiana na kile ambacho Matilda amekifanya. Nikwambie tu kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV, usisahau kusubscribe. Thanks for watching.